Kwanza ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutuzawadia zawadi ya uhai hadi kufika siku ya leo. Lakini kubwa cha kwanza, wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, lakini kubwa ambalo tunalizungumza mpaka sasa hivi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho ni revolution ya matokeo yale yaliyotokea Angola.
Kwa namna mlivyocheza mchezo wa kwanza na kesho mtakuwa mko nyumbani, Watanzania wanataka kusikia neno kutoka kwenu wachezaji kwa
Neno letu kubwa ambalo tunaweza tukawapatia Watanzania lakini pia wana Mangush ni kwamba tuliachiwa usemi na mwalimu wetu kipenzi ambaye alipenda kusema it will be done if we play our part. So I think we know what to do tomorrow. So we will play our part and I think everything will be done.
Maswali? Nataka sura mpya, maswali.
Mambo vipi?
So,
Bwana, ilikuwa ni sawa kwenu nyinyi kupoteza kupoteza magoli matatu aina ya timu jinsi ilivyo, na je, mnazungumza nini sasa kuelekea mchezo wa kesho?
haikuwa sawa sisi kupoteza kwa sababu tulitegemea kufanya vizuri katika mchezo huo, lakini haikuwa bahati because tunaweza tukapanga kushinda, lakini mpira ni mchezo wa matokeo matatu. You lose, you win, either you draw. So tumepoteza, tumekubali na sasa tumerudi nyumbani, tupo tayari kwa mchezo wa marudiano na we promise kwamba tutafanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Kwanza kabisa nikutakia heri katika mchezo wa kesho, lakini pia ningependa kufahamu kutoka kwako au kwenu kama wachezaji. Umesema mwalimu aliacha. Je, kuondoka kwa huyo mwalimu, lakini kuto kuwepo katika mechi ya kesho, kunaweza kukaathiri kitu chochote au kubadilisha kitu chochote katika morali yenu?
Tukisema kwamba morali yetu itaathirika kwa kile ambacho kimetokea, the good thing is mwalimu hayupo na sisi kwa sasa, lakini tunaamini kiroho yupo na sisi. Alipotoka bado ana communicate na sisi na amekuwa akitupa hope, lakini luckily enough we have our coach, assistant coach, ni baba yetu, ni mwalimu wetu, so amekuwa akiishi na sisi vizuri mpaka kufikia wakati huu, na imani yale ambayo ameendelea kutuhasa kuelekea katika mchezo wa kesho tutafanyia kazi. So morali yetu bado ipo juu na tunaamini kwamba tomorrow will be a nice game.
Maswali mawili.
Kama wachezaji, ukiangalia Bravos sio timu ambayo imeweka alama ya kutisha katika soka la Afrika, na nyinyi pia ni wageni katika michuano ya kimataifa. Kama wachezaji sasa mnapokaa pamoja, mmewaona Bravos na nini sasa mnapokuwa wenyewe mnazungumza kuelekea mchezo wa kesho hasa?
Kikubwa ni ushindi. Yani we don't have time to discuss about them kwa sababu tumecheza kwao, tumewaona jinsi walivyo. Kwa hiyo tumerudi kwenye kiwanja cha mazoezi, mwisho ilikuwa ni leo asubuhi pamoja na benchi yetu la ufundi. Kwa sisi hatukuwa na muda mwingi sana wa kudiscuss kwamba what they did because we saw them, na kilichofanyika ni kwamba tumecorrect kile tulichokosea na kesho wategemee makubwa kutoka kwetu.
Moja la mwisho.
Yeah, Jackson Shiga. Ni ugumu gani unafikiri mmeuona kwenye michuano hii ya kimataifa na mazingira ambayo mmekutana nayo huko, kitu ambacho kimewapa somo la kujifunza na kuhakikisha kwamba sasa nyinyi nyumbani kwenu hapa mnahakikisha kwamba mnawapa furaha Watanzania kwa mchezo wa kesho?
Ya, somo kubwa ambalo tumejifunza kutoka Angola is only commitment. So I think tomorrow we have to commit ourselves 100%. Nadhani if we do so, then nadhani